Bwawa hili lilikuwa kwenye makaratasi tangu tumepata uhuru mwaka 1961, lakini limekuja kutekelezwa katika hii awamu ya sita. Bwawa hili kama ambavyo tunavyoiona ujenzi unaendelea na hadi kwa sasa tuko zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji wa bwawa hili. Bwawa hili kama ambavyo mnafahamu kwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kumekuwa na changamoto wakati mwingine hususan wakati wa kiangazi wa upatikanaji wa maji. Bwawa hili liko katika mkondo wa mto Ruvu ambao ndio chanzo kikubwa cha maji katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambao ni zaidi ya asilimia 87 ya maji yote yanayozalishwa katika eneo hilo la huduma yanategemea mto Ruvu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika miaka ya nyuma ya kupungua kwa kina kutokana na hali ya hewa cha maji katika mto Ruvu, imekuwa ikileta madhara makubwa katika uzalishaji wa maji na kuathiri upatikanaji wa huduma ya maji kwa ajili ya shughuli ya binadamu pamoja na kiuchumi katika maeneo hayo. Katika kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha muda wote kunakuwa na maji ya kutosha katika mto Ruvu na hivyo kusukuma maji ya kutosha katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, serikali ikaamua kujenga bwawa hili, na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190. Kwa hiyo makusudi makubwa ni kuja kuhakikisha hata katika kipindi kile ambapo kunakuwa na changamoto ya ukame kama ambavyo imejitokeza katika miaka ya nyuma. Wote mtakumbuka mwaka 21 22 tuliingia katika changamoto hiyo ya kupungua kwa maji na hivyo kuathiri uzalishaji wa maji. Katika kutatua hilo, ndio maana bwawa hili lipo na litasaidia katika kipindi hicho kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani yanaendelea kupata huduma ya maji. Nilieleza pale kwamba tunapozungumza bwawa hili kwamba lenyewe kazi yake kubwa pamoja na manufaa mengine ambayo yatakayokuwepo, la kwanza ni kuweza kuhakikisha litasaidia mafuriko ambayo yanakuwa wakati mwingine yalikuwa yakijitokeza kwa sababu maji yanayokuja kwa kasi sasa yatatunzwa hapa na kufunguliwa taratibu kulingana na jinsi ambavyo hali itakavyokuwa inakuwa bila kuleta madhara katika eneo la chini. Lakini pili, litatusaidia kuhakikisha tunakuwa na maji ya kutosha kwenye mitambo yetu ya Ruvu juu na Ruvu chini, na hivyo kuhakikishia mkoa wa Dar es Salaam unapata maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini vile vile na viwanda. Lakini tatu, kule chini kuna shughuli ya umwagiliaji katika skimu ya Mkulazi ambapo kuna uwekezaji mkubwa utafanyika. Kwa hiyo maji haya vile vile yatatumika katika shughuli za umwagiliaji katika kilimo na hivyo kuweza kunufaisha katika shughuli hizo za kiuchumi. Lakini mradi huu kama ambavyo tumepata maelezo utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 20 za umeme ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa na hivyo kuongeza uwezo wa umeme katika nchi yetu na kuwa na uhakika zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya maendeleo ya uchumi.
Wakati tunaipongeza serikali ya Rais Samia, vyombo vya habari pia tuvishukuru kwa kuendelea kufanya kazi hii bila kuchoka, kwa kuendelea kueleza kwamba wananchi wa maeneo mbalimbali hawana maji, maji yamekauka katika mto Ruvu, na hii imeifikisha serikali mahala ikasikia kwamba kuna kilio huko kwenye jamii, watu wanahitaji bwawa la Kidunda lijengwe.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.